Alafu wanahoji kwa nini asilimia 97? Kwa nini isiwe? Waswahili wanasema paukwa pakawa. Wao hawakuwepo, na wale 16 waliokuwepo ni wadogo sana. Wao ambao wangetingisha CCM hawakuwepo. Hakukuwa na Chadema, hakukuwa na ACT, ndio ambao tungekwenda nao. Na sisi tulijitayarisha kwamba tunakwenda kupambana na vyama vyenzetu vikubwa. Hawakuwepo. Mwananchi afanyeje? Tunataka kuambia hata hawa wafuasi wao walipigia Chama cha Mapinduzi.
Mpenzi mtazamaji, hili wanasema kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Walipigia Chama cha Mapinduzi.
Mama Samia Suluhu, mpenzi mtazamaji, ameweza kuwakilisha kikao cha kisiri kuzungumzia masuala ambayo yanaendelea katika chama cha CCM na serikali yake ambayo alichukua mwaka uliopita. Na ningependa uelewe kwamba serikali yake Mama Samia Suluhu wakati huu tunazungumza imejawa na uoga mkubwa sana. Kumbuka kuna kesi ambayo ipo katika mahakama ya ambayo ina mwandama Tundu Lissu, ambayo ni kesi mahakama ya juu yalishindwa kutekeleza na akasema kwamba bado hataweza kuchukua ushahidi mpya kutoka kwa upande wa serikali, ambapo wanaleta ushahidi mpya ndiposa huyu Tundu Lissu bado azidi kuzuiliwa kizibani pale. Na mpenzi mtazamaji, zidi kusubscribe kwenye chaneli hiki ili wa kwanza kupata taarifa zetu, manake hapa ndipo utapokea zikiwa moto moto. Mimi ni Masi, na tukiendelea mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi. Kikao cha siri kimefanyika, bado kilifanyika hapo wiki iliyopita. Ni kipi kinafanyika hapa? Ningependa uelewe na uchukue kitu usikize. Kwa nini Mama Samia Suluhu wakati huu ameamua vikao tofauti tofauti na ni vikao vya kisiri? Ni nini kinafanyika? Nini kinazungumziwa pale? Mambo ni mengi, wanasema masaa ndiyo machache. Kumbuka Mama Samia Suluhu serikali yake inakabiliwa na kesi ya Tundu Lissu ambayo imeleta shida sana, ambayo hata mahakama ya juu imeshindwa kutekeleza na kutoa uamuzi wao kuhusu haya yote. Ingawaje walikataa kuchukua ushahidi mpya kwenye upande wa serikali yake Mama Samia Suluhu, bado joto linazidi kupanda. Mambo inazidi kuenda hivi, kuenda sengemnenge. Serikali yake Mama Samia Suluhu, Watanzania wenyewe asilimia kubwa hawaitaki, asilimia kubwa hawamwamini Mama Samia Suluhu tangu alipotangazwa kama rais wa Tanzania. Tatu, serikali yake Mama Samia Suluhu bado haijatekeleza masuala ya kuzuia matakwa ya wananchi. Imeenda kando na imeenda kinyume na sheria, kukiuka haki za kibinadamu. Kwa sababu sasa hivi nikikuuliza mpenzi mtazamaji, Tundu Lissu amefungwa na amezuiliwa, lakini zile kesi ambazo amezuiliwa nazo ama analetewa zile kesi ni baadhi ya kesi ambazo zinafaa kuwekelewa Mama Samia Suluhu na serikali yake ya CCM. Lakini upande mwingine mambo yamebadilika. Sasa hivi yale mambo, zile kesi Tundu Lissu anawekelewa za kukabiliwa mambo na maandamano, hizo vitu zote, hizo makesi zote, hayo ndo makesi ambayo yanafaa kuwa upande wa serikali ambao unaongozwa na Mama Samia Suluhu. Lakini kwa nini? Kwa sababu anasema kwamba wenye nguvu wapishe, lakini wakati mwingine hakuna kupisha, ni kupambana nao, kupambana nalo kama mbaya mbaya, liwe liwalo, tutapambana. Na huo ndio mkondo ambao Tundu Lissu wa Chama cha Demokrasia cha Maendeleo Chadema ameamua, na amemwambia Mama Samia Suluhu, tutakabiliana na wewe moja kwa moja. Haya makesi ambayo unazidi kuniekelea ili nizidi kukaa kule ndani, nisije huku nje kuambia Watanzania kile ambacho kinafanyika, basi tutapambana moja kwa moja, mimi na wewe hadi tamati. Tundu Lissu ni mwanaume pia, anajikaza sana Anapambana na serikali ambayo ina nguvu zaidi kumshinda, ambayo ikitaka kufanya kitu chochote wanaweza wakafanya. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Tundu Lissu ni mtu ambaye anaelewa sheria, ni mtu ambaye anaelewa haki yake ya kidemokrasia. Kwa hiyo anazidi kutetea ile demokrasia yake na ya Wanatanzania hapa. Kwa hiyo kile kikao ambacho kimefanyika, ningependa uelewe vizuri. Mama Samia Suluhu anafanya juu chini ili ahakikishe kwamba ushahidi ambao uliwakilishwa kule mahakama ya juu na ukakataliwa na majaji watatu wakiongozwa na Danstan Munguru, basi anatia bidii ili waweze kurejesha ile ushahidi na uweze kuitikiwa. Labda wanaweza wakalipa, hatuelewi. Labda huenda wakaungana, hatuelewi, ama wakafanya kitu chochote ili ule ushahidi uweze kuitikiwa, kwa sababu mama anauoga sana, anaelewa matatizo ambayo yapo pale mbele ambayo yatamkumba yeye kama rais wa Tanzania iwapo Tundu Lissu ama kesi ya Tundu Lissu itaachiliwa huru, kwa sababu yale makesi ambayo Tundu Lissu amewekewa hamna kitu amefanya hapo. Hii ni kesi ya kisiasa na wanaelewa vizuri. Kwa hiyo kile kikao ambacho kimefanyika cha kisiri, Mama Samia Suluhu anazidi kutafuta mawaidha, tufanye nini ili tuhakikishe kwamba yule jamaa bado anatulia na bado anaendelea kukaa kule ndani, kwa sababu hawataki Tundu Lissu aondoke, hawataki Tundu Lissu aweze kutoka kule ndani. Kwa Mama Samia Suluhu kwenye kikao chake cha kisiri anatafuta namna gani ushahidi huu ambao sasa hivi baada ya kukataliwa kule kwenye mahakama ya juu umepelekwa tena hadi katika mahakama ya rufaa. Kwa hiyo mama anauoga, serikali yake inatingika, wanaelewa madhabu ama vitu ambazo zinaweza zikajitokeza kuhusiana na hii kesi. Pili, wanazungumzia ni kipi watafanya hawa majaji wawe katika saidi yao ama wawe katika upande wao wa kesi hii, kesi waiweke hii kesi iwanufaidi wao kama serikali, lakini si kunufaidi huyu Tundu Lissu. Kwa hiyo mambo ama joto kubwa lipo katika serikali yake Mama Samia Suluhu, na haya yanafanyika kisiri ni kuweza kuhakikisha kwamba wajue vile majaji wataitikia, vile mahakama zote zitakaribiana na kukuja kwa pamoja na kuzungumza ili waondoe ile kesi kwa ajili ya serikali, na hiyo kesi waiwekee upande mwingine wa Tundu Lissu, ambalo pia limekuwa ngumu sana kufanyika. Manake pia kuna majaji ambao wanajua hii ni kesi ya kisiasa na huenda iwapo wataamua hii kesi ifaidi upande wa serikali, kule mbele itawaletea matatizo na huenda wakachoma taifa la Tanzania. Kwa hiyo pia wanaogopa sana, lakini hayo yote, hili mikutano zinafanyika kisiri, Mama Samia Suluhu kuhakikisha kwamba upande wake unanufaika kuliko upande wa Tundu Lissu. Na majaji wanaelewa kile ambacho kilifanyika tarehe 29 pale mwaka uliopita. Wanaogopa sana, manake huenda ikafanyika tena, kwa sababu Watanzania labda wataamua vingine na waamue kama ni mbaya ni mbaya na waende katika barabara. Kwa hiyo Tundu Lissu, kwa hiyo Mama Samia Suluhu bado anazidi kuweka vikao vya kisiri kuweza kuhakikisha kwamba yeye na serikali yake wako sawasawa, makesi yachiwe upande mwingine, lakini pia wanaelewa kwamba Watanzania si wajinga. Watanzania ni watu werevu. Huenda leo hii wakanyamaza, lakini kesho wakifinyiliwa ama wasikie mambo yamewafinyilia kabisa, hawataelewa tena kwamba kuna rais. Watatoka nje na wataenda kupigania haki zao na wapiganie haki za kibinadamu ambazo sasa hivi Tundu Lissu amenyimwa pale, kwa sababu Tundu Lissu hawezi akaongea na mtu, hawezi akatoa taarifa zake, amenyimwa zile haki. Na wanaelewa kwamba Tundu Lissu wanampenda sana, ni mtu ambaye Ni kiongozi amekuwa wa upinzani akiongelelea yale mambo ambayo yana affect mwananchi wa kawaida wa Tanzania. Kwa hiyo natumai kwamba hizi mikutano zinafanyika na Mama Samia Suluhu mwisho zitatoa mambo mengi, na pia tuko hapa tunafuatilia kiundani na tutakuletea siri zote ambazo zinazungumziwa pale, na tutakuambia ni kipi kinapangwa pale, kwa sababu hapa ndani ya Vox News Africa kazi yetu ni kufanya uchunguzi na kukuletea uchunguzi ukiwa vile ulivyo na yale ambayo yamezungumzwa. Kwa hiyo zidi kufuatilia jamani, mimi ni Masi na zidi kufuatilia, subscribe uli wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu wakati ambapo zinakukujia moja kwa moja. Kwaheri kwa sasa.